Na wanafunzi kutoka chuo cha ufundi cha Kenya Coast National Polytechnic walifanya maandamano hii leo kulalamikia kukithiri tu kwa utovu wa usalama hasa eneo la Tononoka, Mombasa. Na haya yalijiri baada ya mmoja wao kudungwa kisu akielekea shuleni, hali ambao wanadai imewatia hofu kwani ni visa vya kila siku.
Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa leo katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani wakati wanafunzi wa chuo cha ufundi cha Kenya Coast National Polytechnic walipofanya maandamano kulalamikia wanachodai ni ukosefu wa usalama. Hapa wakitaka kujua hali ya mmoja wao anaendelea kupata matibabu katika hospitali hii baada ya kudungwa kisu.
Huyu wa mwisho alidungwa kisu hapa Memon saa 1. Watu wanaangalia tu saa 1 asubuhi akikuja shule kwenye kifua, na after hapo akapelekwa hospitali.
Mwanafunzi has been treated, it's getting on better, and soon she will be out.
Lakini hatua yao ya kuingia kumwona mwenzao Edna Moraa aliyejeruhiwa haikufua dafu. Maafisa wa polisi walifika kudhibiti hali.
Mombasa security ni mbaya. Hospitali badala wamwage wa dawa na madaktari, tunamwagiwa polisi hospitali. What is this?
Kwa mujibu wa usimamizi wa shule ya Kenya Coast National Polytechnic, visa vya utovu wa usalama vimekithiri eneo hili la Tononoka na kuweka hatarini maisha ya wanafunzi, walimu na hata wafanyikazi.
Wanafunzi wangu wanadungwa visu, wanafunzi wangu wanaibiwa laptop, wanafunzi wangu wanaibiwa masimu. Huu mtaa wa Tononoka wakitoka shule.
We have always informed the DCC, the OCS, the OCPD, and most of the time, even after informing them, you realize that our students continue to be threatened.
The only thing that they do is give my students OB number. They try to trace these people and they've never responded.
Inadaiwa kuwa genge la wahalifu wengine hata chini ya miaka 18 wamekuwa wakiwahangaisha wanafunzi na kuwavizia hadi kwenye vichochoro.
On our records, we have a teacher who died here because he was attacked. There are students last term who were attacked.
Ni hali iliyolazimu kuwepo kwa mkutano wa dharura baina ya mkuu wa shule na maafisa wa polisi ili kutafuta suluhu.
So we shall have uniformed police officers doing the normal patrols. Then we shall have undercover police officers who will be in civilian. And we are going to map out all the routes that students use. We shall make sure that we have security personnel in those areas.
We will make sure that we get rid out of these young upcoming criminals so that you are safe wherever you are.
Maeneo yaliyotajwa kuwa na ongezeko la utovu usalama ni Kisauni, Mshomoroni, Likoni, Majengo, Tononoka na Mtopanga. Polisi wameahidi kukaza kamba na kuboresha hali ya usalama Mombasa na kulidhibiti genge hilo la vijana linalohangaisha watu kwa visu. Fatma Bugu, NTV Mombasa.